Ambalo ndo tutatembea nalo, na nitambulishe pia kwamba nina Mchungaji Egon amefika. Mimi natumika kama mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia natumika kinabii pia. Kwa hiyo ukiona kuna wakati nitakufikia, wala siji kukupaka mafuta, ninalo jina la Yesu tu, takufikia na shida yako itaisha. Haleluya, Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameweka hivi, kuna wakati nitalipuka kiuinjilisti, usijali, tunaenda tu kwa upepo wa Bwana. Lakini ninaona mlango wa kufunguliwa mkubwa sana kwenye mkutano huu. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Sisi hatulazi wagonjwa hapa, hatuna wodi za kulaza. Ukifika hapa unapona, unaenda. Haleluya. Mwezi wa 5 nilikuwa Babati Manyara, dada mmoja alikuwa anaumwa sana, akasema Chilima akifika hapa najua akinikuta nikiwa hai. Na siku wanamleta, walimleta na godoro amebebwa, lakini aliposhushwa pale akakutana na mtenda miujiza Yesu, ameinuka ni mzima mpaka leo. Haleluya, Yesu asifiwe. Neno ambalo tunalo la kusimama kwenye mkutano huu ni Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 16:9. Hilo ndo neno ambalo wakati ninaomba kwa ajili ya Tabora na kwa ajili ya mkutano huu Mungu alinipa, na lilikuja baada ya muda mrefu kidogo. Tulipata shida kushughulikia anga hili kwa sababu kumeonekana kuna walioshikilia, lakini baada ya kupata neno hilo limetupa sasa mlango wa kupenyeza. Hata mtumishi aliyeingia kwenye mkutano, huduma inaenda kubadilika pia. Uko mpenyo usio wa kawaida. Haleluya. Basi nitaomba tusome hiyo Wakorinto wa pili ni haleluya. Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 16:9, samahani, sio wa pili. Wa kwanza 16:9. Kwanza 16:9. Naomba nisaidie kusoma.
Nitasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 9. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao.
Rudia tena.
Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wa 9. Neno lasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Amen.
Haleluya. Hilo ndilo neno, liandike hilo, ndio litafungua kila kitu wiki hii. Amen. Haleluya. Leo nimesema tufanye utambulisho kidogo na utangulizi, tutaomba kwa baadhi ya watu, alafu kesho tuanze mapema sana. Nimesema nitakuwa nafundisha zaidi na nitakuwa nikiomba na watu wengi. Kwa nafundisha zaidi na kufunguliwa ndicho ninachokisikia zaidi kwa wiki hii. Haleluya. Kwa kama kuna maeneo ambayo unaona kwenye maisha yako hayajakaa sawa, basi wiki hii ni wiki yako. Sema ni wiki yangu. Sema tena ni wiki yangu. Haleluya. Na ninachomshukuru Mungu, sijakanyaga mji wowote kwa hasara. Wowote. Sijawahi kanyaga kwa hasara.
Kama nilienda mahali hapajajengwa palijengwa. Nimewahi kwenda Manyara pia sehemu moja nikatangaza, tulikuwa tunatumia umeme wa generator, tunateseka tu. Umeme unatoka kijiji cha pili. Nikamwambia kwingine hata kama hamna umeme, nitakapokuja nikute umeme umefika hapa. Utakujaje sijui. Na nikatabiri viongozi waliochaguliwa wale wa mtaa, madiwani wote walitoka 11 kwenye kanisa moja. Lakini pia umeme ukasafiri vijiji viwili ukaletwa ukaishia kanisani. Kwa hiyo chochote nitakachokitamka hapa ujue kabisa kwamba ni huduma inaongea. Lazima kitimie. Haleluya. Na kitakuwa ushuhuda. Naomba nianze na neno hili mlango. Inua mkono wako. Baba, nakushukuru na kualika Roho mwema na kualika Roho Mtakatifu. Asante kwa yote, asante kwa kila mmoja aliyekuja, asante kwa mwanzo huu. Wewe ni Alfa tena Omega. Unapoanza mwanzo huu ukakamilisha kwenye mwisho wa utukufu. Najikabidhi kwako. Karibu Roho mwema, unijalie kutamka kama ulivyokusudia mwenyewe. Amen. Kwa kutoka kwenye mstari huu au sura hii ambayo ni ufunguo, ndiko utakapopita maeneo mengi sana. Sasa tuanze kuangalia kile kinachoitwa mlango. Sema mlango. Sema tena mlango. Rudia tunajifunza habari ya mlango. Wewe andika tu mlango, inatosha. Mlango. Haleluya. Mlango. Na kesho kama una daftari, wangapi wana daftari? Aha. Sasa kesho uje na daftari na Biblia yako. Wakati unajifunza na huko unafunguliwa, si ndio eh? Kwa sababu ninaamini nikimaliza hapa kuna watu watapata kazi wengi wasio na kazi. Kuna watu watafanya biashara wasio na biashara. Kuna watu ndoto zao zitatimia ambazo hazikutimia. Kuna huduma zimeminywa mahali, lazima zitoke ziende mbali. Mnamuona mchungaji Egon hapa, baada ya mkutano huu mtakuja kushuhudia wenyewe, hata kuwa wa hapa tu ataenda zaidi. Haleluya. Hawa wachungaji mnaowaona hamtawaona tena hapa, mtawaona mbali zaidi. Watumishi tumeambiwa tuende kwa mataifa tukahubiri injili. Kwa nini? Sio Tanzania. Kwa hiyo ile historia kwamba tunafia Tanzania, kwamba alizaliwa hapa Ipuli, akasomea hapa, akawa na akaoa hapa hapa, kazi hapa hapa, akawa anafuga ng'ombe, na kilichomuua ni alikuwa anakamua ng'ombe akampiga teke la uso. Hizo historia hapana. Sema tutabadilisha historia. Sema tutabadilisha historia. Yesu ametufanya watu wa juu, lazima juu. Sema amen. Yesu ametufanya wafalme, lazima tutawale. Sema amen. Kwa hiyo wewe na mimi sio mtu wa kawaida. Kwani nahubiri injili ya kipagani? Si injili ya Yesu? Habari njema kwa maskini. Hello. Haleluya. Kama tukipata wabarikiwa, hatutapata shida kujenga makanisa. Tutasema tunataka kununua eneo hili ni milioni 500, anasimama mmoja anasema mimi milioni 150 natoa. Nimesema lazima ujikubali na ujitabirie mema. Biblia inasema tutabarikiwa kuliko mataifa yapi? Tutakopesha wala hatuta. Wabarikiwa sema amen. Wabarikiwa sema amen. Kwa hiyo nimekuja kutangaza kwa watu hapa ya kwamba mpaka dunia ijue kwa Yesu kuna baraka tele. Kwa Yesu waone, wawaone ninyi mwe mfano. Wakitafuta utajiri wasiende kwenye vyama vingine, wakimbilia kwenye chama cha wanaomwabudu Yesu wa kweli. Muda wa kutukanwa eti siokoki nitakuwa maskini, waseme tuokoke tuwe matajiri.